Bwana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa channel yetu, na kama kawaida tunakuletea ladha tofauti tofauti. Bwana, issue kubwa ambayo imetrend kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na AliKiba, King Kiba kuonesha utajiri wake. Hii imekuwa ni mara yake ya kwanza kwa msanii AliKiba kuonesha kile ambacho anakimiliki. Tumeweza kuona hivi karibuni AliKiba ameweza kuonesha shamba lake, shamba la nyanya. Ikumbuke kwamba kilimo, kama watu ambavyo wanasema kwamba kilimo kina pesa nyingi sana kwa sasa, na hivi karibuni AliKiba ameweza kuonesha kilimo hicho cha nyanya, shamba ambalo analimiliki na nyanya zimestawi kinoma noma. Nikukumbushe tu kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu, tafadhali gonga tu maandishi mekundu yaliyoandika chini ya video hii neno subscribe, kisha alama ya kengele. Ukifanya hivyo utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kupata zile update zote ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii. Ni nadra sana kwa mwanamuziki AliKiba, msanii wa kizazi kipya cha Bongo Flava, kuonesha mali ambazo anazimiliki, lakini kwa sasa ameona sio kesi bwana. Ameona kwa nini, ya nini mimi, kwa nini nisionyeshe kile kitu ambacho nakimiliki, mafanzi wangu waweze kuamini kwamba mimi ni msanii ambaye nilikuwa na mali, lakini pia nilikuwa nikizihifadhi tu kwa kutozionyesha kwa mashabiki kutokana na vile mimi ambavyo nilihitaji kuonesha mali zangu. Kitu cha kwanza ambacho AliKiba alikifanya ni kuonesha shamba lake la nyanya. Bwana, ni moja ya hekta nyingi sana ambazo AliKiba ameonesha. Sijajua ni hekta ngapi, lakini ni hekta nyingi sana, na huenda kapata mamilioni ya pesa, kama ujuavyo kwamba nyanya inahitajika sehemu nyingi sana. Ili kiungo chako au ili mboga yako iweze kuwa tamu, basi unastahili kuweka nyanya. Na hivyo hivyo kwa upande mwingine, basi nyanya ni kitu cha muhimu. Watu wengi wanapenda sana kutumia nyanya, lakini pia mboga yako ili iwe tamu na iendelee kuwa na ladha, lazima uwe na kiungo cha nyanya. Na AliKiba akaamua kuwekeza kwenye kilimo cha nyanya. Na wewe kama ni mfuatiliaji wa mitandao ya kijamii, basi nakushukuru tu kwa wewe ambaye tayari ushakuwa member wa Maks Media. Lakini pia kama unataka kulima, basi tafuta kilimo cha nyanya. Ukilima kilimo cha nyanya hata eka moja tu, nakwambia utaweza kupata kiasi kikubwa sana cha pesa, kwa sababu na experience ya kitu hicho na nilishawahi kulima nyanya na mwisho siku nikaweza kupata kiasi kikubwa sana cha pesa. Na hii hapa imeweza kutokea kwa mwanamuziki AliKiba King Kiba, mtoto wa Tabata jijini Dar es Salaam, baada tu ya kuonesha shamba ambalo analimiliki la nyanya. Kilimo hiki ni kilimo kikubwa na kinahitaji pesa nyingi sana, lakini pia kinahitaji uwekezaji wa hali ya juu, nikimaanisha kwamba ni pesa. Mwisho siku AliKiba kaweza kufanikiwa, na hivi sasa huenda muda wowote akaanza kuchuma kile kitu ambacho alikipanda. AliKiba hajaishia hapo tu, ameweza kuonesha gari lake kali ambalo ameweza kulinunua hivi punde. Ni moja gari kali ambalo litakuwa ni gari pendwa sana kwa upande wake, kwani mara nyingi nimeweza kumuona akimiliki Range Rover moja na yenye thamani kubwa sana. Lakini kwa upande wa AliKiba ameonyesha gari hilo ambalo ni jipya na limeweza kuingia hivi karibuni kutoka Ulaya. Kitu hiki kimeweza kumfanya AliKiba kutrend kwenye mitandao ya kijamii baada tu ya kuonesha gari lake jipya na pia kuonesha kilimo chake ambacho ana kilima. Na yeye kitu cha kwanza alichosema ni kwamba jamani, mali inapatikana shambani, kama vile ambavyo tuliweza kufundishwa tukiwa watoto. Kama umeweza kusoma shule, basi utakuwa unafahamu kwamba mali utaipata shambani. Nikikurudisha nyuma kwamba ilikuwa ni darasa la 4 ambapo tuliweza kusoma kitabu kimoja hivi ambacho kilikuwa kina tunzi nzuri sana kwamba mali utaipata shambani. Mwanangu, endelea kusikiliza vitu hivi uweze kupata shambani. Mali zipo shambani. Na hivi sasa tumeweza kumuona mwanamuziki AliKiba King Kiba akionyesha umaridadi wake, akionyesha mali zake ambazo kwa sasa anaweza kumiliki kitu chochote chenye thamani baada tu ya kuanzisha kilimo cha nyanya. Baada ya AliKiba kuonesha gari lake kali, gari mpya, gari ambalo hivi sasa limekuwa gumzo kwenye mitandao ya kijamii. Na pia AliKiba ana mjengo wake mwana jijini Dar es Salaam, Tabata, maeneo ya jiji la Dar es Salaam. Ni mjengo mkali na ni mjengo ambao una hadhi ya kiasi kama cha bilioni kadhaa hivi, kutokana na umaarufu wa jengo hilo na kutokana na uzuri wa jengo hilo limeweza kuwa ni kali sana na watu wengi wanamnyoshega. Watu ambao wanafahamu AliKiba basi Watakuwa wanafahamu hiki ambacho nakionesha au hiki ambacho nakiongelea kuhusiana na mjengo huu mkali wa Alikiba ambao unaomiliki Tabata jijini Dar es Salaam. Ni moja ya wasanii wakubwa na ni moja ya wasanii ambao wanapendwa sana Afrika Mashariki, Afrika na duniani kote, na pia ni moja ya wasanii ambao wana mashabiki wengi sana Tanzania, Afrika Mashariki na Afrika kiujumla. Alikiba kwa hiki ambacho amekifanya amejikuta ameongeza mafansi wengi wapya ambao wanapenda ujasiriamali na pia wanapenda vitu vizuri, lakini kikubwa ni kwamba Alikiba ameweza kuongeza wale mafansi wapya wanaopenda kilimo, na hii ni kutokana na kuonesha shamba lake la nyanya ambalo analimiliki, na sijajua lipo sehemu gani, lakini ni moja ya shamba kali na ni moja ya shamba kubwa sana ambalo nyanya zimestawi kinoma noma, ikimaanisha kwamba amewekeza vya kutosha. Unaambiwa kilimo ni pesa, na pesa iliweze kupata kwa haraka lazima uende shambani, kwani miezi kadhaa tu ushapata pesa halali kabisa, shilingi za Kitanzania kutokana na uvunaji wa kile ulichopanda. Tumeweza kuona asilimia kubwa wasanii wengi wa Kitanzania na wasanii wa nchi ya Tanzania wakionyesha mali zao, wakionyesha magari ambao wanamiliki na pia wakionyesha majumba ya kifahari ambayo wanayamiliki. Hii yote ni kwa ajili ya kuonesha brand kwamba brand aliyokuwa nayo si ya kimchezo, si ya mchezo, si ya kilele mama, na hii yote inaonyesha kwamba wasanii ni watu ambao wanafuatiliwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Ukionyesha kitu chako sasa hivi, hata sekunde kadhaa tu tayari kishazagaa kwenye mitandao ya kijamii, ikionyesha kwamba wewe ni brandi na wewe kuna watu wanakufuatilia. Na hivi ndivyo ilivyofanyika kwa mwanamuziki Alikiba baada tu ya kununua mjengo wake na baada tu ya kumiliki gari kali ambalo ameweza kuliingiza hivi karibuni kutoka Ulaya, basi akajikuta tu akitrend kwenye mitandao ya kijamii. Na pia kitu kikubwa ni, na pia kitu kingine ni kwamba Alikiba aliweza kutrend baada tu ya kuonesha shamba lake la nyanya. Ikumbuke kwamba mboga yako ili iwe tamu lazima uweke kiungo cha nyanya, na yote huenda Alikiba aliweza kuamua kilimo cha kwanza kabisa ambacho alikipa kipaumbele ni nyanya, kwa sababu inatumika mara nyingi sana katika kiungo cha mboga. Huwezi kupika mboga yoyote pasipokuwa na nyanya. Labda uamue wewe unataka kula chupuchupu au unataka kula kiatu au unataka kula hivyo hivyo na viungo, utachagua wewe unataka kipi. Lakini kwa upande wa Alikiba ameendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Ikumbuke kwamba ni msanii mkubwa na ni msanii ambaye anafuatiliwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Mwanamuziki Diamond Platnumz ni miongoni mwa wasanii wakubwa Tanzania ambao pia wanaonesha mali zao, lakini kikubwa ni kwamba aliwahi kuonesha gari lake la Rolls Royce ambalo hivi sasa limekuwa kipaumbele sana kwa upande huo wa Diamond Platnumz. Na Alikiba gari hili ambalo ameweza kulinunua bwana, ni gari kali, ni gari la kifahari, lakini pia ni gari ambalo lina bei mbaya, ni la pesa ya bei mbaya sana. Na kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yetu, ni kukumbushe tu bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa kwa herufi kubwa kabisa chini ya video hii, neno subscribe, kisha alama ya kengele. Ukifanya hivyo utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kupata zile update zote ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii. Nikushukuru na pia pole na kazi, na pia pole na mfungo wa Ramadhani. Na wewe ambaye umeshafunga, basi nikuombe dua kwa Mwenyezi Mungu uweze kumaliza mfungo wako salama salimeni. Bwana, hii ni Maks Media na kazi yetu kubwa ni kukuletea zile update zote ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii.